Kulingana na wingi wa mashabiki katika uwanja wa Nyayo Stadium ambapo kulikuwa na mchuano wa Mashemeji Derby. Pia mchuano ule ulihudhuriwa na viongozi wengi huku mashabiki wakionekana kuhudhuria mechi ile kwa idadi kubwa. Kulingana na hilo, katika kituo hiki nimeona vizuri niwe na kuletea habari za michezo ya hapa Kenya, hasa ya kandanda. Hivi leo nimepata michuano ya Mozzart Bet ikiwa imefika nusu fainali. Nimeshapata chemichemi za habari ambazo ni za ukweli na nitakuwa na kuletea habari hizo kadri ya uwezo wangu. Hivi sasa mtazamaji wangu, ningependa kukuomba kwa sana uweze kujisajili katika kituo hiki na kubonyeza kitufe cha kupenda kilicho hapo chini. Hii itanisaidia sana ili niweze kukuandalia habari za michezo ya hapa Kenya. Iwapo idadi itakuwa kubwa kutokana na matokeo nitakayoyapata baada ya kuzindua video hii na kuona jinsi watazamaji na wasikilizaji wangu walivyoipenda, nitaendelea na kupa habari zaidi. Pia ninafurahia kuona jinsi mashabiki ama watazamaji wa kituo hiki wanavyofurahia zile video ambazo ninakutayarishia za habari za michezo ya Uingereza na kule Ulaya kwa jumla. Wacha sasa tuingie katika taarifa ya leo. Jina langu ni Kaka Sam, karibu. Kuna kila dalili kwamba Kakamega Homeboyz watajipata kwenye hali hatari Jumamosi watakapokutana na AFC Leopards katika nusu fainali ya michuano ya Mozzart Bet Cup ugani Nyayo. Katika nusu fainali nyingine, watetezi wa FKF Premier League Tusker watakutana na Ulinzi Stars mapema uwanjani humo. Mwenyekiti wa Homeboyz Cleophas Shimanyula amekuwa akirusha maneno ya kujigamba kwenye vyombo vya habari akidai kwamba vijana wake wako kwa ubora wa hali ya juu na tayari kuangamiza Ingwe ambayo inadai kiwango chao kipo chini kwa sasa. Shimanyula aliwatahadharisha mashabiki wa Leopard akidai walio na matatizo ya mshtuko wa moyo wahakikisha wamemeza dawa zao mapema ili kuepuka kupoteza maisha yao kutokana na kutoamini kitakachotokea uwanjani humo. Lakini akizungumza kuhusu matamshi hayo, kocha Patrick Aussems wa Leopards ametoa onyo kali kwa kiongozi huyo akisema kikosi chake kipo imara kukabiliana na Homeboyz katika mechi hiyo itakayoanza saa 9 alasiri. Nikimnukuu, Homeboyz lazima ipambane vikali kuliko ilivyocheza dhidi ya Kariobangi Sharks kwenye mechi ya robo fainali na kuibuka na ushindi wa 6-2 ugani Kasarani. Iwapo watazembea, tutawaadhibu vikali mbele ya mashabiki wengi wanaotarajiwa kuhudhuria mechi hii. Leopard wanafuzu baada ya kuitandika Bandari FC mabao 3-0 kwenye robo fainali nyingine iliyochezwa uwanjani humo. Kocha wa Homeboyz anaendelea na kusema, tunalenga ushindi na baadaye ubingwa ili tushiriki katika michuano ya CAF msimu ujao kuwania mamilioni ya pesa yaliyo mezani. Wachezaji wako na uchu wa ushindi na kila mtu ako tayari kucheza, ameongeza Aussems anayetarajiwa kufanya mabadiliko machache. Leopard ilishiriki kwa mara ya mwisho katika michuano hiyo ya CAF mnamo mwaka wa 1917, lakini ikatolewa katika raundi ya kwanza na klabu ya Fosa Junior ya Madagascar kutokana na bao la ugenini. Kwa upande mwingine, kocha Patrick Odhiambo amerekebisha makosa madogo yaliyosababisha timu yake kushindwa katika mechi mbili za ligi kuu zilizopita dhidi ya Tusker FC na Nzoia Sugar zilizoshinda kwa bao 1-0 na 2-0 mtawalia. Kambini morali iko juu na tunaendelea uwanjani kushinda, alisema Odhiambo. Washindi wa Mozzart Bet Cup wataondoka na shilingi milioni 2. Timu ya pili itapokea kima cha shilingi milioni 1, huku timu ya tatu ikipokea 750,000 juu, huku itakayomaliza ya nne ikipata nusu milioni. Asante sana kwa kuitazama video hii hadi mwisho. Jisajili katika kituo ili uwe unapokea habari za michezo hasa ya hapa Kenya, Uingereza pia na Ulaya kwa jumla. Samahani sana kwani hii ndiyo video ya kwanza ya kutayarisha taarifa za hapa Kenya. Huenda ikakosa picha nyingi za kukutolea taswira jinsi ilivyo, lakini endapo namba ama matokeo ya video hii yatakuwa juu, basi nitakuwa na kuandalia video za habari.
Habari za hapa Kenya. Jina langu ni Kaka Sam na nimeondoka kwa sasa. Kwa heri.